Na mtazamaji wa NGURUKA TV, tuko katika hifadhi ya Serengeti na leo ni katika kilele cha siku 12 cha mafunzo kwa vitendo ambayo yameandaliwa na serikali na kuratibiwa na chuo cha Mweka kwa viongozi wa utalii ama waongozaji utalii wanawake kutoka mikoa mbalimbali nchini.
Kwa hiyo ninaelekeza na kampuni ambayo haitafanya haya ninayoyasema ifungiwe. Kampuni ihakikishe inaweka mazingira bora ya waongoza watalii wanawake ili waweze kujihudumia kama binadamu wengine. Ni hatari sana kusikia tuna shida ya maeneo ya kujisaidia, na kampuni ninamaanisha mahoteli na lodges zote zihakikishe kuna ke na kuna me. Hawezi, ninatoa maelekezo mara moja wafungiwe mpaka pale watakapokidhi masharti. Aidha, ni waombe waajiri sasa wa sekta kutoa kipaumbele kwenye ajira kama nilivyosema za wanawake pale inapowezekana. Mabenki yaweze kutoa mikopo yenye masharti nafuu kwa wanawake wenye nia ya kuajiri, na wadau wengine wasaidie ufadhili wa mafunzo kwa wanawake wenye nia ya kujiendeleza.
Ni matarajio yetu kwamba ongezeko la wanawake katika kada ya waongoza watalii itaongeza idadi ya watalii, hasa kwa kuwa wanawake wanaaminika na kupendwa zaidi kutokana na hulka yao ya upole, ukarimu na uadilifu.
Kwa sisi tunaofanya cultural tunatembelea maeneo mbalimbali hasa hasa vijijini. Unakuta kipindi cha mvua sisi tuna tatizo sana la floods, mafuriko. Kwa hiyo mvua inaponyesha kwa kweli hata barabara zinachukua muda mrefu sana kuwa katika hali nzuri ili tuweze kupita pamoja na wageni.
Nawahakikishia tunaenda kuwa tofauti, tunaenda kuwa mabalozi wa tofauti, magaidi wa tofauti. Na sisi fursa ambayo tulioipata hapa, kwa elimu tulioipata hapa, tunaenda kuhimiza na tunaenda kusaidia wengine ambao hawajaweza kuhudhuria hapa.
Na kwenye mafunzo haya tumefundishwa vitu vingi ambavyo pia vinaweza vikatusaidia kuondokana na baadhi ya changamoto tunazokutana nazo sisi. Pia ningependa kusema baadhi ya changamoto kama guide wa kike ambazo tunakutana nazo hasa sisi tulioko ndani ya hifadhi. Cha kwanza kabisa ni kuhusu barabara. Barabara zimekuwa ni changamoto kidogo kulingana na hali ya mvua, hasa hichi kipindi cha mvua barabara zinatengenezwa, lakini baada ya muda mfupi mvua zikinyesha tu zinaharibika tena upya.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kutoka katika eneo hili, jina langu ni Msagati Julius na hii ni NGURUKA TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.